Kwa sababu mna siku 17 mnakwenda kufanya uchaguzi. Uchaguzi huu sio wa Kinondoni peke yake. Watakaopiga kura ni Kinondoni na Siha kule Kilimanjaro. Lakini uchaguzi huu unabeba vionjo vya taifa zima. Uchaguzi huu unatoa mwelekeo wa kutoka 2018 kwenda 2020. Serikali ikijenga zahanati, serikali ikasomesha watoto wetu, sio fadhila ya Magufuli, sio fedha za baba yake, wala sio fedha za mama yake, ni fedha kodi ya wananchi masikini, tukiwepo sisi wote mahali hapa. Najiunga na upande wa rais ili nilete maendeleo. Wewe wanaume mlenga anajiunga na upande wa rais alete maendeleo. Chama cha Mapinduzi kimekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 50. Kama maendeleo hayo hatujayaona mpaka leo, akitegemea ni mtulie eti sasa amekwenda CCM ndo atatuletea maendeleo. Chama cha Mapinduzi kimeishiwa pumzi, Chama cha Mapinduzi kimeishiwa sera, Chama cha Mapinduzi hakina tena haki ya kusimamia maisha ya wananchi. Na ndiyo sababu Chama cha Mapinduzi leo ni chama cha CCM ambacho kinajua bila polisi hawa ni weupe kama karatasi.
Ndugu zangu, ukimchagua mgombea wa CCM maana yake ni kwamba kuwa mnaona sisi tukisimama bungeni tunajenga hoja kwa niaba yenu. Sheria mbovu zikipita kwenye baraza la mawaziri ambalo mwenyekiti ni Rais Magufuli, sisi tunakwenda kukataa bungeni. Bajeti mbovu ikipita ya kuongeza gharama za maisha, kuwafanya vyuma vikaze, sisi tunakwenda kukataa bungeni. Lakini ukimpa mgombea wa CCM, maana yake ni kwamba unakwenda kuchagua mtu wa kusema ndio, kwa sababu amekwisha sema kazi yake ni kumuunga mkono rais hata kwa mambo mabovu. Katika mazingira ya namna hii, ndugu zangu, tarehe 17 ni Salum Mwalimu, 17 Februari, ili tuanze safari. Kinondoni ni mwanzo wa safari wa kuelekea mwaka 2020 kwenda kuiondoa serikali ya Magufuli madarakani. Asanteni sana, tukutane Tandale.
Na lazima tushinde. Ni lazima ndugu yetu Salum Mwalimu atangazwe kuwa mbunge wa Kinondoni, kwa sababu wananchi wa Kinondoni kipindi kilichopita mlihakikisha kwamba Ukawa ndiye mnampa nafasi ya ubunge, si ndio? Kwa hiyo wananchi mlifanya vizuri, mlikipa ushindi CUF kwa maana ya kwamba ndio Ukawa, si ndio? Lakini huyo tuliyempa katugeuka. Hivi huyo tuliyempa katugeuka, kwani amewageuza na nini? Kwani wananchi mmegeuka?
Kinondoni safi, Mzimuni safi. Lakini ni Muislamu, ninaheshimu dini zote, na kwenye Uislamu kuna dhambi moja ambayo inazungumzwa, dhambi moja ya usaliti na unafiki.
Anazungumza mwenyekiti kwamba tunakwenda kusimamia ushindi wetu. Mimi niwakumbushe na nikwambie na wewe, ninajua sio Muislamu, lakini Uislamu tunasema ayatul munafiquna thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Ya kwanza, akisema anasema uongo, si ndio? Akiaminiwa haaminiki, si ndio? Na akiahidi. Mimi mwenyekiti ninakuahidi mbele ya wananchi wenzangu na wakazi wenzangu wa Kinondoni, ninakuahidi mambo matatu. Jambo la kwanza, ninakuahidi kwamba ninakwenda kuingia mkataba na watu wa Kinondoni wa miaka 3 na sio vinginevyo. Hatutarajii uchaguzi mdogo mwingine hapa. Kurudia uchaguzi mdogo, labda Mwenyezi Mungu aliyenipa uhai na pumzi achukue pumzi zake, lakini si vinginevyo. Jambo la pili ninalokuahidi mwenyekiti, pamoja na wakazi wenzangu wa Kinondoni, na ninalizungumza hili uongozi mzima wa Chadema ukiwa hapa, kwamba siendi kuwa mbunge wa Chadema, ninakwenda kuwa mbunge wa watu wa Kinondoni nitakayemtumikia kwa haki kila mmoja ndani ya jimbo hili la Kinondoni. Lakini jambo la tatu mwenyekiti na viongozi wenzangu wote ambao leo naweka ahadi yangu hii, na sitokubali kuwa sehemu ya wanafiki, sitokubali kuwa sehemu ya wasaliti, ni kwamba nitatumia nguvu zangu zote, nitatumia maarifa yangu.